Mimi jijini nalijua, mimi nimezaliwa mjini. Sasa yeye alotoka Msanga hapa kashaletwa, kashachoka kula visamvu, kaja hapa anaanza kula nyama tena, anataka kusumbua watu mjini.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na mama yetu. Mama ambaye anatakiwa arudi kijijini bwana. Mama, vipi habari ya safari sasa lini?
Anajisumbua tu mpumbavu mmoja, kwa nirudishe mimi kijijini. Kwanza tu mimi nataka nimwambie, mimi mwenzako sijazaliwa kijijini. Mimi nimezaliwa Amana. Nimekulia Kigogo, nimesomea Rutinda. Baba Juma tumekutana hapa hapa. Baba yangu mwenyewe kafa kazi kwa hapa hapa Dar es Salaam. Mimi kijijini narudisha
Yaani hata ile ya kwenda kwamba tukasafishe makaburi ni hapa hapa.
Hapa hapa da. Sasa nashangaa anaposema mimi nirudishe kijijini. Baba akwe mkwe kama yeye anamuonea baba yake mkwe afungashe vilago akampikie baba yake mkwe.
Kwa hiyo ile waliosema utalijua jiji bisho we.
Yeah, mimi silijui jiji, yeye ndo atalijua jiji. Mwenzake mimi jijini nalijua. Mimi nimezaliwa mjini.
Mwananyamala una kituo.
Kabisa. Sasa yeye alotoka Msanga hapa kashaletwa, kashachoka kula visamvu, kaja hapa anaanza kula nyama tena, anataka kusumbua watu mjini. Mimi ndo nikuambie wewe rudi kwenu. Mimi unitoe kweli unipeleke mjini? Yaani mnavokaa kabisa na bwana wako mnashauriana kabisa tuuze nyumba. Wewe mwanamke kwanza una akili wewe. Wewe si mpumbavu mmoja usiojielewa. Mwanamke yoyote, afu wewe jitu kama hilo, afu mimi nilipende la kazi gani? Manake mwanamke gani anamshawishi mwanangu upumbavu? Wewe mwenyewe umekuja unaishi hapa nyumbani kwangu. Mimi ningekuwa mpumbavu nisingejenga nyumba na mume wangu tukakaa tukashauriana. Wewe na huyo Juma wako mngekaa wapi? Usojielewa. Mtoto wako anakaa wapi? Anakaa hapa. Leo nakuja kumshawishi mwenzetu tuuze nyumba, tufanye nini? Wewe kweli wewe umesuswa wewe.
Wanataka mfanye biashara.
Sasa wafanye biashara gani bwana wa kuenza hapo?
Wanataka wafanye biashara.
Wewe Khadija kufanya biashara? Wewe wa kufanya biashara wewe? Mimi naona ungekuwa na akili kewe kweli mwanamke kweli ulioshiba. Wewe ndio utakiwa ukae chini umshawishi mume wako. Mme wangu inabidi sasa hivi uongee na mama au uongee na baba atupatie hata msingi tufanye biashara na sisi tujiendeleze tutafute kibanda chetu. Wewe huyo unamshawishi mwenzio eti muuze nyumba mama yake. Wewe kweli unalana wewe sio bure. Wewe uchai wako unakuharibu akili, lakini hapa kwangu mimi umefeli. Mimi sirudi mjini, siendi kijijini, yani hapa hapa na kuzikwa nazikwa hapa hapa.
Hii huyu anakuwaga mapenzi gani haya mtu anashawishiwa kauze nyumba na kweli anauza nyumba? Nakuta labda hata mume tu ana nyumba na mke watoto, lakini mke mdogo anamshawishi bwana tuuze nyumba sisi tufanye biashara nini, mshawishi kweli anauza, wanaanza kutaabika na maisha.
Huo ni upumbavu. Wewe mtu kwa nini mtu kaja tu from nowhere anakushawishi eti yo tuuze nyumba kwa mapenzi gani kwanza mtu alokuonyesha mpaka akakulaghai ukashawishika kabisa ukatoa miati yako ngenyengenye ukaanza kuanza nyumba. Hujui kesho hatima yako ni nini. Haya mapenzi tu mara moja. Mwanamke kama mwanamke na mwanaume kama mwanaume. Wanaume wengi sasa hivi ni waongo madude, wanawake madude tumejaa. Kwa hiyo inabidi vitu vingine mtu anapokuambia utafakari. So mtu tu kakutumia meseji 100 za siku nakupenda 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 ukajiingiza kichwa kichwa unachokitaka anachokisema ndio unachokifanya. Sasa huyu mwanangu Juma huyu hata ambiwe mimi nilishwe sumu Juma ananilisha. Wallahi vile. Kwa sababu ya nasema hivyo kwa sababu jana katoka kunitamkia eti wewe mama rudi kijijini tuuze nyumba.
Kwa nini unasema
Wewe unamuona mzima ule. Mirogo ishamuingia. Sasa kama umerogwa rogwa wewe, mimi haniwezi kuniroga huyu hata kidogo. Ndio nakwambia.
watu wana mapenzi bwana? Yaani mapenzi mako nafikiri unasema bwana uza nyumba ya familia kama kweli unanipenda. Mwambie mama yako atoke ndani ya nyumba.
Huo ni upumbavu. Wewe kweli ukasema hivyo tu kabisa, unamwambia kabisa mama yako, mama rudi shamba, mimi nataka na Khadija tuuze nyumba. Alafu mimi huyo sijui unifanyeje nikatoe hati zangu. Kwanza nilipoziweka kwa baba yako mwenyewe mzazi na naishi naye mume wangu na najua hati nimeziweka wapi. Yote nafanya hivi kwani nilihangaika nimempigania nani? Si nimekupigania ni nyinyi watoto wangu. Leo wewe nilichokihangaikia kwa sababu yako wewe na huyo mke wako udugu wenu wa kitandani mnashawishiana eti muuze nyumba mimi niende kijijini. Kwa sababu mimi toka tumeanza maisha na baba yako, maisha ya mjini mwenyewe amemshinda kaamua. Baba Latifa unajua miaka yote kaeka nguvu zake katika kilimo. Kwa ina maana yeye maisha yake mimi najua mume wangu mara nyingi yuko shamba, anasimamia tu mashamba. Akija mjini kanitembelea kidogo, kaondoka. Naye mume wangu na mimi nitapanda gari siku mbili tatu naenda narudi. Kwa hiyo ni mikakati yangu tumejiwekea mimi na wewe, sio wewe tukanipangia mimi maisha. Mume wako anatamani kupikiwa ugali, ugali wewe unalana msungo wewe. Alafu unajidai una mapenzi, umefundwa gani laana kumu wewe? Shetani mmoja barazuli mwenye mguu mmoja wewe. Umefundwa nini unamwambia mama mkuu wako matusi namna hiyo? Wewe si msungo tu wewe. Umefundwa nini wewe?
Shetani wewe. Yaani huyu katika mashetani wewe Khadija ndo mshika funguo wao. Hujamuona dada ambaye taira kama huyu. Yaani hana akili. Hapana.
Labda mimi nikajua labda ile ni kama upendo kwa mama mkwe, anakuambia nakufulia na nguo unaposafiri.
Anifulie na nguo eti kabisa nimekuja nikufulie begi lako wewe. Unaweza kunifulia mimi begi wewe? Wewe mimi unajua mimi kwanza hata nilipo begi ndani sina. Ndani kwangu mimi begi la nini naenda wapi? Mimi nikiondoka kwa mume wangu vijola vangu viwili vitatu kwenye pochi yangu huyo. Nenda zangu panda dada naondoka zangu. Wewe ukanifulie mimi wewe mchawi, mimi nakupa nguo zangu, nataka unifanyie chote unyayo unyomoe nyuzi. Na kuogopa kama ukoma. Yaani huyu mtoto kusema ukweli ninacheka naye tu basi. Ndio hivyo mwanangu kanitafutia ili balaa. Lakini ndio hivyo sina jinsi. Kwanza huyo Juma mwenyewe ingekuwa ndio hivyo tu ndosema kwa sababu tu mwanangu nimemzaa. Lakini ungekuwa na uwezo ungesema mbuzi, mimi ningembadilisha huko. Shampeleka kwa wagogo Vingunguti. Mtoto gani ana akili mwanaume afu unasema eti unajisifia kabisa nimekaa na mtoto wangu wa kiume jembe langu. Na mtoto nina taira mimi nimeliweka ndani. Yaani mara nyingi kwa sababu hata angeenda kuliweka msukule huko mara 1000.
Okay. Khadija anaonekana anajiamini sana. Anaongea vitu fulani vya kijinga kijinga, lakini ukiangalia baadaye vinaonekana vina madhara. Kwa mfano hii anayoongea kwamba bwana tunataka tuuze nyumba, anaongea kama utani utani, lakini tunaona kama baadaye inaweza kuwa na madhara.
Mimi nakwambiaje mtangazaji, iwe na madhara isiwe na madhara. Khadija kuniloga Khadija mimi niloge, lakini nyumba yangu kuuza abadani nakwambia. Afe kipa afe beki. Yaani safari hii mimi naye nachuana na wewe. Kwanza na mimi nitakufanyia moja tu nikuonyeshe na mimi pia nayaweza. Usione nimekaa unajua mimi ninavyokaa hivi Mama Latifa na mimi mpole, lakini mimi nayaweza isipokuwa tu sipendagi tu mambo ya shiriki. Lakini ujanja na uweza. Au mababu unaojivunia yeye mababu si mizimu, mimi mwenyewe pia kwangu ipo. Unaona? Kwa vitu vingine usipende tu kutrendisha. Uchawi kila mtu anauweza, isipokuwa tu tunaloga kwa nafasi zetu. So unajitangaza kabisa msichana mimi mchawi si nini? Mchawi gani wewe?
Okay. Kwa hiyo hapa Mama Latifa tunachojifunza ni nini sasa sisi kama vijana, alafu na nyinyi kama wamama, alafu vile vile sisi kama wanajamii, kwamba haya mapenzi ya kuuziana, yani ile bwana mimi nimekuja labda mimi mwanaume nimekuja hata kwako nakupenda, lakini nataka uuze labda vitu vyako nipe hela zako.
Kwanza mimi napenda tu kwanza tujifunze kitu. Tuwe wajanja kumsoma mtu. Wewe umekutana na mtu from nowhere tu, umekaa naye, hujamjua hata background yake, leo anakushawishi. Kwanza mtu anapokuambia fanya kitu fulani, inabidi kengele ya hatari igonge kwenye kichwa chako. Kwa nini anataka tufanye hivi? Ana nia gani? Maana usikurupuke tu mtu hata kama anakupenda. Watu sasa hivi wanaigiza jamani. Mapenzi mengi sasa hivi ni usanii. So kila anakuambia anakupenda basi anakupenda, hapana. Mwingine anataka tu akuteke, akuweke, akishakuzumu, akishakuona umejaa, basi anajua huyu basi kama akakuweka kwenye chupa na kutikisa tu. Kwa mtu anapokuambia eti mimi nimekupenda, kwa sasa mpenzi wangu tunataka tufanye biashara, nyumba kama hii unayo tukachukulie mkopo. Wewe huwezi kushtuka. Maana kuna vitu vingine inabidi kwanza ushtuke kiakili, ukae utafakari kwanza. Ana nia gani? Mimi simjui, leo tu kaja na wazo la kuniuzia nyumba. Kengele hatari haigongi kwenye kichwa chako kweli? Lazima, ina maana huyu mtu sio mtu mzuri. Na isitoshe anaokuambia hivyo nyumbani kwake ana nyumba. Kama kweli ana nia ya biashara, ndio unaweza sasa unapomteka akili. Usitoshe mimi nyumba yangu hii ndogo, ile ya kwako mbona kubwa, tutapata hela nyingi zaidi. Alafu mchuje, alafu msikie atasemaje. Lazima tu ataruka. Kwa hiyo inabidi na yeye ushtuke. Khadija kama Khadija, yeye anataka tu kumpembejea Juma, lakini hana uwezo wa kusema eti mimi aniuzie nyumba yangu, hata kama kusema ataiuza. Sana sana tu hakuna mapenzi pale.
Ndio hapo tunapata wasiwasi sija kaiuza siku tunaona mnatimuliwa.
Hakuna mapenzi. Yeye mimi ninachokuwa kwa upande wangu mimi hapa. Hata Juma mimi akisema labda wauze nyumba na mwanamke wake kashawishiwa afanye anachokifanya labda aniuze nyumba. Mimi hata nikomoa. Yeye anayeathirika mjini ni nani? Anasikwambie mtu bwana, tunahangaika ujanja mchana, usiku ndo kimbembe. Pakulala ndo shida mjini. Lakini wewe babako kajitahidi unazunguka we. Ukifika unagonga mlango unaingia ndani pakulala. Sasa yeye mwisho wa siku ndo Khadija kauza hichi kijumba. Khadija leo atakukimbia. Atachukua hela zake umuone. Wewe je utakuwa na maisha gani? Kwa sababu mimi kwa staili hiyo tena siwezi nikakupokea hata kama mwanangu.
Tutakutana mbinguni mimi na wewe tena. Siwezi tena kukukaribisha tena nyumbani kwangu hata kama nimekuzaa. Inabidi tuishi hivyo. Sasa wewe utakimbilia wapi? Na isitoshe una mtoto. Hatima yenu ni nini? Wazazi wote tunahangaika, tunajenga, tunapigania watoto wetu. Kesho hata tunapokufa watoto wetu wasiadhirike. Leo wewe unashawishiwa na mwanamke unauza nyumba familia. Wewe utaenda wapi? Mwanamke akakukimbia. Kwa sababu hata hizo pesa zenyewe ukizipata hufanyii chochote cha maana. Mtafanya tu mastarehe, nini na nini basi. Na pesa namna hiyo nafikiri zinakaa, zinapotea tu chap mara moja tu. Shida inarudi pale pale. Kwa hiyo wanaume, wasichana tusidanganyike. Mtu anapokuambia fanya kitu fulani, kwanza muangalie huyu mtu, hii nia anaisema ana nia gani?
Lakini mtu anakuja kwa gia kwamba anakusaidia, unajiangalia wewe Mama Latifa ndio una nyumba kwa mfano, lakini anakuja labda ulikuwa una furniture ndani, anakununulia furniture, anafanya hivi, afu anakuambia labda hata usiuze, tukakope bwana sehemu fulani, lakini tutumie nyumba yako kama dhamana. Hela nyingi unampa, tufanyie biashara na kimbia.
Kwa upande wangu mimi kwa kweli siwezi, labda kwa akili za wanawake zangu. Unajua wanawake tumetofautiana akili zetu. Kuna wanawake wengine ni rahisi sana kushawishika pale anapoambiwa tu anapendwa. Na hao mimi naona mapenda penda hao. Katika maisha yake labda hajai kupendwa, basi kampata ule mtu. Unajua kuna mwanamke mwingine ukimnunulia kila kitu kidogo tu basi anajisahau, yani ile akikaa kwanza ile ukimpigia simu kutwa, uko wapi, unafanya nini, umekula, basi unamteka, mwisho wa siku anahama kabisa. Lakini kwa mimi hapa mtoto wa mjini nimeyapitia yote hayo, nyakati nyingi mimi nazisoma. Kwa kweli mimi kwa upande wangu mimi uniibii. Uniibii mimi hata robo. Kwanza utaniambia I love you gani mimi siijua, ya Kiingereza, ya Kichina, ya Kihindi hiyo inavyotamkwa. Utanidanganya nini mimi? Mimi sishawishiki.
Alafu zile za maua maua, anakuja na maua kwenye birthday anakujali.
Sana sana tu mwenyewe nitajichanganya na wewe utakijichanganya, mimi pia nataka nikutie pini vile vile. Tunaumizana. Mapenzi kidogo mizinga kibao, tunaumizana tu. Kwa hiyo inabidi tushtuke jamani. Sio kila anakuambia anakupenda basi anamaanisha, hakuna. Mwingine yupo kimaslahi. Mwisho wa siku familia yako inaadhirika. Mwanaume huyo huyo kesho anakukimbia, akashachukua mizigo yake, aenda kufanya biashara, humuone, aenda kula na wengine, wewe huku unaadhirika.
Mtu anakuambia bwana, unaona anakujali kwa kila kitu, anakujali, fanya hivi, anafanya, labda nisaidie watoto, nakuta labda mumeo hayupo, nisaidie kutuza watoto, anatuza. Huyo mtu si anakujali kabisa. Kwa nini sasa inapofikia bwana tutumie vitu vyako, labda tutumie hii nyumba ya mmeo kufanyia kitu fulani, naona kama mambo magumu. Kama labda Khadija alivyokuja kwa Juma akamtoa ile tumbo alikuwa amemvimbisha, akasema nakusaidia, lakini wewe nitakuwa unisaidie.
Sasa wale kuhusu labda nikisema Juma na Khadija kusaidiana, wao wamesaidiana kwa sababu ule walombeba ule walobebeshana yule ni mtoto wao. Kwa hiyo mimi naona kama wamepunguziana tu maumivu. Unaona? Lakini hata wewe kwa sababu na mimi pia unanitumia. Kwa kunisaidia pia ni haki yako. Sio kwamba tunanisaidia kusudi unajua kuna kitu kwangu unachokitaka. Mimi msaada namna hiyo sina. We kama ushanipenda tusaidiane tu, lakini kwa sababu mtoto wangu naishi na wewe, huwezi mimi ukanipenda mimi mwanangu simpende. Matatizo ya mwanangu tu lazima utabeba. Kama hutaki msalaba,
Lakini mtu anakuambia amekuona wewe, labda yeye ana mkeo, anakuambia wewe mwanamke ndo una akili ya maisha. Sasa kashakusifia hivyo, utakata tena kuuza nyumba.
muongo. Huyo ni muongo. We mwanamke eti ana akili ya maisha. Ukifikiria ule mwanamke wake wameoana toka wadogo na nyumba amejenga, alikopo hawana akili ya maisha mpaka akajenge nyumba akakuona wewe mwenye akili ya maisha, si upumbavu tu. Na wewe unajaabishwa kama puto, unashawishika. Huo ni ujinga, ni ulimbukeni wa mapenzi.
Wewe una akili ya maisha bwana, sio kama mke wangu yeye lezi tu, wewe kidogo tu naona tunaendelea na kuendelea, hebu kakope nyumba yako.
Kwanza hakuna mwanaume mbaya yule anaokaa anaanza kumchamba mke wake. Anakutolea kashfa za mke wake, mke wangu mimi malengo wana, mwambie jishughulishe, sijui nini nini. Yaani hamna mtu mbaya duniani kama mwanaume. Mwanaume anakuambia vile. Sasa ukitaka kujua wanaume namna wanawapenda wake zao, chukua simu tu siku moja, mtukane mke wake afu uone. Wewe si unamdharau mke wako na wewe mrudishie. Mume wako anasema unaishi unaishi unaishi, uone atakavyokuwa mbogo. Wewe si uko unaniambia shida tatizo za mke wako? Na mimi nimemwambia. Wanatudanganya, hawana lolote, ni wanaume wabaya. Yaani mwanaume ni kama nyoka. Jamani nyinyi watoto wa kiume nyinyi mtaenda mbinguni mmechoka.
Anakuambia tangu awe na wewe anaona ameanza kupata hata bahati, hakika Mungu amechelewa tu kuwakutanisha.
Muongo.
Yaani ukishaona hivyo mimi nakupiga bao wewe. Hey. Hey. Utakuta mwanaume anaosema hivyo na mwanaume wao mwanamke wake maskini amejitahidi hata biashara wanavyo. Leo anakuambia mwanamke ananizibia riziki, mambo yangu biashara zangu haziendi. We baba wewe. Huyo huyo ndo unamzalisha watoto kutwa nzima. Umpendi kweli jamani? Wanaume mnapata dhambi kwa kweli.
Nakwambia subiria aweke mambo sawa, mke wake mwenyewe anamwacha, anampa talaka kabisa, uolewe wewe.
Sasa na sisi wanawake tusipokuwa wapumbavu, sasa wewe ndio tunavimba tena. Mwanamke mwenzo baba yao unamuona kama mjinga, kumbe mpumbavu wewe. Mwenzo anakuteka akili akutumie tu. Kwa sababu kashakuona wewe boya, basi pale anakuzoom tena na unajimaliza. Kama una kimali chako mwanaume wako akakupa tena na unampeleka kwenye miradi yako yote. Kumbe mwenzo anakuzunguka.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kabla sisi wanaume hatujaenda kuwatapeli wanawake kwa kutumia njia ya mapenzi.